Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya, na nashukuru kwamba mshaanza kuuliza maswali. Kuna maswali mengine hapa yanaingia mpaka yananionyesha kwamba kweli watu wanahitaji usaidizi. Lakini kuna huu mmoja ameuliza swali hapa, anasema Guy, kwani huu ugonjwa ni wa aina gani? Sijawahi kusikia jamani. Daktari, hebu mfafanulie yeye kwa faida yake pamoja na wengine wengi ambao hawajawahi kusikia ugonjwa wa arthritis. Pia nafikiri katika kufafanua pale uanze kutueleza pengine aina ya arthritis. Ziko aina ngapi?
Asante sana, ila sijui ni swali gani ameuliza, lakini nitafafanua.
Ameuliza huu ugonjwa ni ugonjwa wa aina gani, sijawahi kusikia.
Aha, sasa nitaeleza kwa ufupi. Ugonjwa wa baridi yabisi, hiyo lugha ni kali kweli.
Tumia tu arthritis, naona tusiwachanganye.
Aha, arthritis
Sijui wakafikiria bisi, wengine wanajua bisi ni popcorn.
kweli. Yeah, arthritis watu wengi hufikiria kwamba ni ugonjwa ambao unakuja kuua. Hii sio kama COVID. Leo COVID sasa ilikuwa inakuja inaenea na viini vya vidudu huko hewani, lakini arthritis ni ugonjwa ambapo viungo vya mwili vinauma. Huwa unaweza pata kwamba unapoamka asubuhi huwezi tembea kwa urahisi, ama unataka kushika kikombe cha chai unapata kwamba mkono yako uko stiff kiasi fulani, ama unashuka kitandani na unapata magoti hayatembei vizuri, manake kuna maumivu mengi kweli. Na baadaye unaweza pata kwamba viungo vya mwili sana sana magoti utapata kwamba imefura, inaweza kuwa moto, inaweza kuwa uchungu ukifinya, na tena unapata kwamba inatoa kelele aina fulani ukitembea. Sasa
Kelele ya kama mifupa inavunjika ama vipi?
ni kama vile unavyovunja kuni, kijiti kidogo unasikia inatoa kelele aina fulani. Sana sana ukinyorosha goti ndio inatokea sana sana. Ama tuseme unapoenda kujisaidia unapata kwamba magoti inapiga kelele. Sasa hiyo ndio mfano tu ambayo unaweza jua kwamba kuna arthritis inayotokea.
Naam.
Na arthritis kuna aina mingi ya arthritis. So huwa inagawanywa kwa yale arthritis ambayo inakuja tu bila mfano. Sana sana hiyo tunaita primary osteoarthritis, ambayo sasa hii ni ugonjwa ambayo inahusisha sana watu kadri aina zote. Na kuna arthritis ama osteoarthritis ambayo inatokana na magonjwa mengine yanayohusishwa. Mfano ni kwamba ukiumia na upate kwamba umevunjika sehemu ya mfupa ambapo inaelekea kwenye kiungo cha mwili. Tutoe mfano ni goti ambapo inakuwa rahisi sana. Ukiumia sehemu ya mfupa ama ugongwe, kwa wale wanaoendesha pikipiki, ugongwe, kuvunjika kwako inaenda kwenye sehemu ya kiungo cha mwili, unapata kwamba baadaye, baada ya miaka chache unapata maumivu. Hiyo ni mfano ya vile osteoarthritis inaanza. Ama inaweza tokana kwa maambukizi ambayo unapata, joint infections. Pia hiyo inaleta maumivu baadaye. Ama hata unaweza pata tuberculosis ya upande wa kiungo cha mwili.
Tuberculosis, TB.
Tuberculosis, TB.
TB ya mifupa sasa.
TB ya mifupa.
Kwa hivyo TB ya mifupa inachangia arthritis.
Inaleta arthritis pia kwenye viungo vya mwili. Na kuna vitu vingi hata ambayo inaletwa na vile hali ya maisha unavyoishi. Wale watu wanaopenda kukula nyama na kupata chupa yao kidogo.
Sawa, usiende sana huko, kuna mtaalam hapa. Upande wa lishe usiugusie, mwenyewe yuko hapa. Atatuambia ni vyakula gani ambavyo vinachangia mtu kupata arthritis. Nitakuja kwako muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa nije kwa Masi. Masi tumesema kwamba yeye ameathirika, amepata ugonjwa wa arthritis. Na hakika watu wanataka kujua arthritis yako ilikuwa ni aina gani? Maanake daktari ametueleza ziko aina mbalimbali. Na ulipopata ugonjwa huu ulikuwa una miaka mingapi? Maanake dhana wengi wanadhani kwamba ugonjwa huu unapata watu wakiwa na umri mkubwa zaidi, lakini wewe tukikuangalia bado umri wako haujafika mbali.
Asante Mwanaisha. Mimi nilipata arthritis nikiwa na miaka 20 na arthritis yangu ilikuwa osteoarthritis. Na ndivyo nijue nilikuwa na arthritis, nilikuwa kwa gari na ile hali ya kushuka nikinyorosha mguu nikakuwa na uchungu mwingi. Nikaenda hospitali, nikafanyiwa x-ray, then x-ray ika confirm niko na osteoarthritis.
Sasa ilikuwa hali ya siku moja tu kutoka kwenye gari ama ilikuja ikajirudia mara kadhaa?
Uchungu ulikuwa kidogo kidogo, but sasa this particular day ikakuwa uchungu ni mwingi.
Ulikuwa ushawahi kusikia hapo mbeleni?
Yes, na sana sana kama ni season ya baridi, ama tuseme nimenyeshewa mguu, ama kama ninafua nguo na nijimwagilie miguu maji, ile baridi ikiingia kwa mguu ilikuwa ina trigger ile uchungu. Nilipoenda hospitali nilikuwa ninapewa sana sana dawa za maumivu, supplements over time, uchungu unapotea tuseme kwa muda wa miezi 9, alafu uchungu unarudi, tuseme ile trigger ikirudi, labda nimenyeshewa tena ama nimekanyaga a cold floor, uchungu unarudi. So ilikuwa cycle ya kukunywa madawa ya maumivu over a long time hadi around 2018 nikaenda Kenyatta Hospital at the time na nikapata mtaalamu wa osteoarthritis, na yeye akaniambia siku moja tutakuja kukufanyia upasuaji. So at the time sikuichukulia na uzito wowote, juu aliniambia siku moja. Nikapewa madawa, nikaendelea kukunywa madawa. Hiyo siku nilikuwa Nairobi, nika relocate to Eldoret. Eldoret tena shida ikarudi tena ya uchungu, nikakuwa referred to St. Luke's Hospital, nikapatana na daktari. Then tukafanya another x-ray, then x-ray akaniambia the knee is damaged, lazima.
Kwa hivyo yako ilikuwa imekwenda ikaathiri sana magoti.
Yes.
Okay. Mbali na kusikia ule uchungu, pengine dalili nyingine ilikuwa ni zipi?
Sana sana kwangu ilikuwa uchungu. Tuseme kama nimelala, kama nimekunja mguu, kukunjua ule mguu ilikuwa tatizo. Ningechukua muda kabla nitoke kwa kitanda, lazima ninge align mguu na the other body ndivyo niweze kushuka.
Sasa ulipokwenda hospitali walikuambia chanzo cha matatizo yako ni kipi?
Chanzo sikuwa ijua exactly. However, kwetu wazazi wangu pia walikuwa na osteoarthritis. So I don't know whether it was genetic, but sikujua chanzo ni nini.
Daktari, ugonjwa huu mtu anaweza kurithi kwa familia?
Kuna vile nilianza nikasema kuna aina mingi ya arthritis. Kuna wale wanapata ugonjwa hiyo kama hiyo rheumatoid arthritis ambayo inaweza patikana kwenye jinsia ya familia. Lakini kuna vitabu ambavyo vimeandikwa kwamba wale ambao wamepata osteoarthritis wazazi pia watoto wanaweza kapata, lakini sio lazima kwamba inatokea kwenye jinsia ya familia, lakini kuna uwezekano.
Kuna uwezekano. Sawa sawa. Beti, tuje kwako sasa. Daktari ametueleza chanzo cha ugonjwa huu ama hali hii, na pia Masi pia ametueleza vile alivyokuwa anasikia. Sasa kuna hili swala la chakula. Watu wanasema kwamba ukila vyakula fulani vinakuweka katika hatari ya kuchangia wewe kupata ugonjwa huu. Pengine vyakula hivi ni kama vipi?
Asante. Dhana ni kwamba ukiwa na umri mdogo hautakuwa umekula vitu ambavyo vinaweza kukuexpose katika ile risk. Watu wengi wanadhania hivyo. Kwa hivyo alivyosema daktari, kama kunaye mtu ambaye kwa familia yako ana osteoarthritis, hufuata ya kwamba kuna uwezekano naye watu wengine wakaipata. Sasa sisi tunachangia vipi katika hali yetu ya kukula na kukua active, ile lifestyle ambayo tunaishi, ili ugonjwa utupate ama usitupate. Already iko kwenye familia. Kisha utaangalia kwa wengi ambao wataipata, diet yao itakuwa iko very high in sugar, sukari itakuwa kwa wingi sana, na ni kwa njia mbalimbali. Tunapozungumzia sukari, watu wengi huwa wanadhania kwamba ni ile sukari unachota unatia kwenye chai, lakini kuna njia nyingi utapata sukari. Utapata kwenye juices, utapata kwenye soda, utapata kwenye excess intake of carbohydrates, bado utapata nini? Utapata sukari kwa njia ya juu. Hiyo ni njia moja. Pia kuna wale ambao alivyosema daktari wanatumia nyama kwa kiasi cha juu sana, especially red meat. Sasa si kwamba hizi chakula hatuwezi tukazikula, tunaweza kuzikula, lakini chakula gani zina cause high inflammation, inachangia inflammation ya mwili kukua juu sana. Hizo ni mbili nimetaja. Ya tatu ni vyakula kama caffeine. Utasikia kwamba mtu anaishi sehemu ambayo kuna baridi sana, kwa hivyo anapenda ile kubugia kahawa sana sana, eh? Anajitia kahawa excessively. Hiyo pia ina cause inflammation. Kumbuka arthritis, most of it, especially osteoarthritis, ni ile inflammatory process ya ile kwenye cartilage. Wakati unakula chakula ambayo ina mfupa, kuna ile sehemu ya mali, kuna ile joint iko soft kidogo, inakaa kama mfupa lakini si mfupa, ile soft. Sasa wakati ina
Nafikiri daktari pale angetuonyesha hiyo sehemu ama uchukue kidude tuonyeshe.
yes, hata ni the middle part ile pale ya. So Wakati inakuwa inflamed, ni kama inaisha, inajigwara kwa nyingine, ni kama inaisha. Sasa unapata kwamba mfupa karibu unashikana na mfupa mwingine na katikati pale kuna nerves. Sasa ile kupitisha sensation kwa nerves ndio inaleta ile uchungu. Kuna hiyo, na pia bado utapata kwamba kwa sababu ya zile vyakula umekula ukapata inflammation, ile range of movement, uwezo wako wa kuzungusha mguu ama mkono, ile joint ikaenda katika distance fulani inakosekana. Sasa vipi mtu atafanya hii hali isiweze kutokea? Kwanza kuangalia kwamba hata kama na umri mdogo, na tumeona kwamba watu wengi ambao wanapatikana na arthritis ni watu ambao umri wao umesonga zaidi, ni kujiuliza kama saizi nina umri mdogo na sifanyi inavyostahili kulingana na exercise na kulingana na chakula, si uzee utafika tu, utaweza kurudi vipi nyuma? So ni kutia tahadhari kabla hujapata hatari. Yes.
Sawa sawa. Sasa umeturatibia baadhi ya vyakula ambavyo vinachangia ama vinamweka mtu katika hatari. Kuna hii swala la kahawa hapa. Tunakuta kwamba kuna mwanzo katika maeneo kama ya pwani, wazee wengi wanapenda sana kunywa kahawa. Pengine daktari, katika kuangalia wale watu ambao wanatibiwa ama wanaripoti visa vya ugonjwa wa arthritis, ni sehemu gani ambazo zina visa vya hali ya juu, visa vingi zaidi pengine?
Sehemu kusema ni na maeneo.
Areas, maeneo. Naam.
Sasa utapata kwamba hiyo haina uhusiano mwingi. Hiyo osteoarthritis inaweza kamata mtu yeyote anayetoka Ulaya, mzungu, Mwafrika, na hatuna thibitisho kwamba wale wanaotoka pwani ama wanaotoka sehemu ya baridi, tuseme upande wa Limuru, kwamba wako na arthritis zaidi kuliko wengine. Ila tu kwamba inajulikana kwamba sehemu ambazo kuna baridi watu wengi huhisi maumivu sana kwenye viungo vya mwili, sana sana wale ambao wako na osteoarthritis. Ni kweli kwamba sehemu inaweza kuwa na arthritis kuliko zingine, labda kulingana na vile Betty amesema, kuna wale wanaopenda chakula ambayo sana inasababisha hii maumivu ya viungo. Tuseme kwa mfano gout, utapata kwamba watu wengi ambao wako sehemu mji kubwa kama Nairobi ama Mombasa, wale wanaopenda kukula chopochopo, yani nyama inachoma kila pochopocho ndio hiyo basi, na chupa zao za bia sasa ndio inachangia sana, wako na hatari zaidi kwa vile kuna uric acid ambayo inatokea kwenye mwili zao.
Pochopocho. Wako katika hatari zaidi.
Sasa inatokea kwenye viungo vya mwili sana sana kwenye vidole vya mguu na kukuja juu kwenye sehemu ya magoti.
Kazi ya uric acid ni nini na inatoka wapi, inatengenezwa vipi na inahusiana vipi na ugonjwa wa arthritis?
Hii sasa unajua sasa ile nyama ambayo mtu anakula iko na proteini mingi, na hii proteini mingi sasa ambayo inavunjwa vunjwa kwa mwili inakuwa activated wakati huo kwa watu wengine, sio kwa kila mtu. So unapata kwamba akikula hiyo nyama na akakunywa pombe kidogo, sasa hii uric acid sasa inatokea sana kwenye viungo vya mwili, sana sana kwenye vidole, kwenye magoti. Inapenda ile capsule. Capsule ni ile sehemu ama mfuko ya kiungo cha mwili. Sana sana tuseme kama hii goti, unapata ile kifuniko chake ama ile nyama ambayo inazunguka sehemu ya goti, sasa ndio inapata maumivu zaidi. Ama sana sana unapata iko kwa magoti ama kwenye kidole kikuu cha mguu ndio inaathirika zaidi kwenye ugonjwa wa gout.
Okay. Kwa hivyo hii uric acid inapokuwa nyingi ndio inakwenda inaathiri.
Unapata kwamba mgonjwa akikuja alafu sasa upime damu, unapata kiwango cha uric acid inapita ile kiwango ambacho inachotakikana kwenye kawaida ya binadamu. So ikipita hata na tuseme na moja ama na mbili, maumivu tayari inatokea sana.
Sawa. Ay, nije kwako Masi, pengine mara ya kwanza ulipokwenda hospitali kufanyiwa uchunguzi, ni vipimo vya aina gani ambavyo ulifanyiwa na walikueleza kwamba matokeo yako vipi?
Okay. Nilipoenda hospitalini nilipigwa ile picha ya x-ray na x-ray ikaonyesha vitu sijui zinakaa spurs, vitu sharp kwa hiyo joint. Ndivyo nikaambiwa hiyo ni sign ya kuonyesha niko na arthritis. So x-ray ndo ilithibitisha niko na osteoarthritis.
Na ulipopata majibu pengine ulichukulia vipi ama ulikuwa umetarajia nini?
Initially, okay, haikunisumbua mara ya kwanza, but ilipofika ile point ya kufanyiwa surgery, hapo ndo ilinisumbua zaidi. Juu niliona it's a huge thing kufanya surgery.
Kwa hivyo sajari yenyewe umefanyiwa magoti yote mawili ama goti moja?
Nilifanya surgery goti moja, goti ya right, nika replace the whole knee.
Tutakuja hapo baadaye utu. Daktari, kitu kikubwa ambacho tumekizungumzia hapa, maanake nataka tuzizungumzie zile dalili za wazi ambazo mtu akiziona ajue kwamba hapa inawezekana kwamba mimi ama huyu mtu ambaye niko naye ana ugonjwa wa arthritis.
Ndio.
Maanake kuna mtu hapa ameuliza, je, huu ugonjwa hauna tiba? Mamangu alitest positive kwa arthritis na baadaye akaambiwa iko negative, ila sasa imerudia tena. Na je, ni vyakula gani vyafaa kutumiwa? Vyakula takuja kwako Beti, kwa mtu kama huyu ambaye tayari ameshaambiwa kwamba ako arthritis. Turudi katika zile dalili za awali, dalili ambazo zinajitokeza wazi. Ulikuwa umetueleza kwamba ni uchungu. Mbali na uchungu, kuna kitu chochote pengine mtu akiwa anakisikia ajue kwamba hapa hii ni ishara kwamba naweza kuwa niko na arthritis?
So arthritis inapotokea ama maumivu kwenye viungo vya mwili, vile nilianza nikasema inahusisha sana viungo vya mwili kubwa kubwa. Mfano ni magoti, ya pili ni unyonga, ya pili ni bega. Unapata hapo sehemu za mwili ambayo inatumika sana kwa kila siku. Ile ishara ya kwanza ni kupata maumivu. Hiyo ndio ishara ya kwanza.
Na ishara hizo zinafanana kwa watoto na watu wazima.
Kwa watoto na watu wote watalia maumivu. Hata mtu akiwa na umri mdogo, tuseme kama Masi alisema alipata maumivu sana akishuka kutoka kwa gari.
Miaka 21.
Miaka 20, napata kwamba huu ni umri mdogo sana. Na unaweza pata pia mtu ambaye ama mama amemfikia umri wa miaka 60 bado hana maumivu. Kwa hivyo hii ugonjwa hiyo maumivu inaweza tokea kwa umri wote ule kulingana na ile sababu ambayo imeleta hiyo osteoarthritis. So sababu ya kwanza ni kwamba unapotumia hicho kiungo cha mwili kwa muda unapata kwamba inaanza kuchipuka ama kuharibika, ndio unaanza kupata maumivu. Vile tulisema ni kwamba ile mfuko, tuseme kwa mfano, kwa vile niko na goti hapa, utapata kwamba ile mfuko ya ndani ama ile capsule ambayo inasunguka kwenye goti ndio inaathirika zaidi mara ya kwanza. Ama chochote kinachopita kwenye kiungo cha mwili, tuseme kwa mfano ubega, inahusisha kwanza sehemu za nyama ama cartilage, alafu capsule ndio inaumia zaidi. Baadaye sasa unapata kwamba kinachoathirika ya pili ni upande wa cartilage. Cartilage ni sehemu ambapo tunaona ama ukikata kiungo chochote, kwa wale ambao wamechinja kuku ama mbuzi, unapata kiungo cha mwili kiko na sehemu nyeupe ambayo inasaidia sana kutembea kwa urahisi kwa hiyo kiungo cha mwili. Na hapo inapoathirika sasa ndio maumivu inaendelea kuzidi. Huo sasa inafika kiwango fulani ambapo unapata kwamba hiyo maumivu inazidi zaidi. Kwa hivyo tukianza, cha kwanza unapata ni maumivu. Ya pili inaanza kushindikana kutembea ama haina ile rahisi ya kuitumia hiyo kiungo cha mwili. Ya tatu unapata kwamba hata ukimeza tembe ya maumivu, maumivu inapotea tu kwa masaa machache, tuseme nusu ya siku ama siku mzima, alafu baadaye usiku unapata maumivu. Hapo sasa inaanza kukuonyesha kwamba hapa kuna dalili ya arthritis ambayo imeingia kwa nguvu. Kuna watu hata wakitumia tembe za kutoa maumivu, bado maumivu iko ama inapoa tu karibu saa moja ama mbili, baadaye ile dawa ikisha kwa mwili inarudi tena. Na sana sana unapata kwamba wanapoamka hata hawezi tembea. Sasa hapo ndio imefika stage ambayo tunaita stage 4, ambapo saa hizo imeathirika sana hiyo kiungo cha mwili.
Kwa hivyo inakuwa na stages pia.
Kuna stages ambazo
Kwa hivyo kumaanisha ukiwahi mapema hutolazimika kwenda kufanya upasuaji pengine wa kubadilisha kile kiungo ama kurekebisha.
sasa hapo hilo swali ni kali manake unajua
Manake tunataka tu, hata kama mtu pengine umejua kwamba saizi arthritis yangu ndio hii, niende nikaipatilize na mapema ili nisifike kwenda kurekebishwa. Manake hivi sasa pia tunataka tumuulize Masi atueleze iko namna gani kuishi na kiungo ambacho kimefanyiwa marekebisho. Na sijui katika operation hiyo aliofanyiwa kuna kitu aliwekewa, utatufafanulia manake wewe ni mtaalamu wa mifupa.
ndio.
Utueleze iwapo imefikia kiwango cha mtu kufanyiwa upasuaji anafanyiwa nini. Lakini kabla ya kwenda huko, iwapo itakuwa ni stage ya mwanzo mwanzo, mtu anaweza kuepuka na anaweza kufanya nini?
Basi sababu ya kuanzisha ama hii ugonjwa utokee ni mengi vile tulisema.
Tuchukue kwa mfano hii aina mbili, kuna hiyo osteoarthritis na kuna rheumatoid arthritis. Osteoarthritis vile nilisema sana sana haina sababu, inatokea na watu wengi hawajui hata mbona wako na hiyo maumivu ya magoti ama ya viungo vyote vya mwili kwa sababu ya osteoarthritis. Na kuna ile arthritis vile tulianza ya watoto ama ambayo inatokea kwa sababu ya autoimmune disease ambayo wako nayo. Sasa hapo hauwezi kinga. Kwa hivyo kwa ufupi naweza sema kwamba hakuna dawa ambayo tunasema kwamba inamaliza osteoarthritis.
Huwezi kureverse.
Huwezi kureverse.
Ikiingia ishaingia.
Ikiingia kuna dawa tu za kupoesha ama kutoa maumivu. Na mtu akijua kwamba ile maisha anayoishi ndio inaleta maumivu, akibadilisha hiyo ndio inaweza saidia sana sana. Tuseme kwa mfano kwamba umekula mali yako, umeongeza kilo, wale tunaita obesity. Maanake hiyo ndio sababu nyingine ambayo inachangia sana kuumwa kwa viungo vya mwili, osteoarthritis. Ni wale ambao wako na kilo mingi. Ukiambiwa kwamba kilo yako ndio inaanza kukuletea maumivu na uanze kukata hiyo kilo, itasaidia sana kupunguza maumivu ya kwanza. Na inapunguza ile mwendo ambapo hiyo arthritis ingeharibu zaidi hiyo kiungo chako cha mwili. Kwa hivyo ukipunguza uzito itakusaidia. Unaweza sema kwamba mtu ambaye anafanya ama anajihusisha na michezo sana sana. Tuseme kwa mfano mtu anayekimbia masafa marefu ama anayecheza kandanda sana, unapata kwamba viungo vyao vya mwili pia kuna athari kwamba wanaweza pata osteoarthritis. Sio kwamba lazima wapate, lakini inaweza changia.
Kuna uwezekano.
Kuna uwezekano. Na ukiambiwa kwamba upunguze ule mwendo ambao uko nao ndio maumivu ipunguke, itasaidia sana, utaona hivyo. Ama vile tulisema ile inahusiana na chakula, tuseme kama gout. Ukiacha hiyo nyama, sio nyama yote, lakini sana sana red meat, nyama nyekundu, nyama choma.
Nyama choma mwanzo wenyewe wanasema ni kweli Beti, nyama choma huwa inachangia ama nyama hata ya kuchemsha.
Si nyama choma kwa sababu imechomwa. It is the red meat. Unaweza kuwa unakula nyama choma, lakini unakula kidogo, unafanya in excess.
Unaweza kuwa unakula tumbukiza lakini bado pia ukapata.
Na pia jambo lingine ambalo alivyosema daktari kwamba athletes wale ambao wanafanya mazoezi masafa marefu ya kukimbia, you know, the marathon runners, wako na ile high risk ya kuweza kupata kama osteoarthritis. Sisi sasa wengine ambao hatufanyi hiyo marathon tunajiweka kwenye risk vipi? Kuna wale ambao wana uzito wa mwili wanataka sasa kuanza kupunguza, kisha mtu anajiambia yeye ataanza kukimbia. Weight yako ni juu sana, haujaelezewa na mtu yoyote ufanye mazoezi ya aina gani, wewe unaanza kukimbia. That's high impact activity. So unafanya nini pale kwenye joints zako? Unazipa pressure, ile cartilage inajisaga haraka sana. Au wale wanasema kwamba najua rafiki yangu anaenda anafanya aerobics, kurukaruka kule kwenye gym, very high impact. Unaona wale ambao wanarukaruka maybe hawana hiyo risk ama hawana ule uzito. Wewe na uzito unaenda unajirusha pale na wale watu already unajitia kwenye risk. So pia na alivyosema kwamba ile reduced range of movement iko kwenye watu ambao wako na arthritis. Sasa kumbuka wewe uko na uzito tayari, ume press on the cartilage, alafu ile range yako iko kidogo, lakini unajaribu kuforce. Ni kama unajaribu kuvunja kitu, unasaga zaidi.
Unasaga sasa.
So unapoambiwa kwamba una osteoarthritis mfano, na ukatilia maanani yale ambayo umeambiwa, jaribu kupunguza uzito, anza polepole, jaribu kupunguza unavyokula ili nao mwili usikuwe na excess weight kwa mwili yako, tafadhali weza kuyafata. Lakini niliposema kahawa, labda watu wakafikiria ni ile kahawa tu. Siku hizi watu wanajipea supplements left, right and center. Mtu anaamka tu asubuhi anasema nilisikia kwamba rafiki yangu anatumia supplement fulani, naenda kununua, ni nzuri kwa ngozi yangu, ni nzuri kwa mambo mengi sana, eh? Lakini hakuna mtaalamu ambaye amekuelezea. Mtu anaenda anachukua so many supplements ambazo zina caffeine. So si lazima uione ama iwe ina ile harufu ya kahawa. Ina caffeine. Ile caffeine bado no inachangia extra inflammation. Ama mtu anasema sasa nimeacha pombe, nitakuwa ninatumia energy drinks, nahitaji energy. Kumbuka utapata energy for a short time, a burst of it, and then in a crash. Lakini ile caffeine tayari uko nayo mwilini zaidi ya yule ambaye hata anakunywa kahawa tungu ile ya Mombasa kwa kiasi kikubwa. So si kwamba the other thing tuna need kufanya ni kuangalia kwamba Tunaweza tukajifanyia research sisi wenyewe tukapata data yetu, tukauliza kwamba tukiangalia Nairobi, Eldoret, Mombasa, watu wana kiasi fulani cha arthritis, then tujaribu kufanya correlation kwa sababu gani, what trends tunaona kwa watu kutoka kwa hizi njia, ili nasi iweze kutusaidia. Hivyo ndivyo tutaweza kufikisha hii habari. Kama yule ambaye aliuliza swali akasema kwamba yeye hajawahi kusikia arthritis, kama tungekuwa na hiyo information broken down kwetu sisi kwa njia ambayo tunaweza kuelewa, tutawasaidia wengi. Aya, huyu akasema kwamba amepimwa ama mzazi wake alikuwa na arthritis akapimwa kisha sasa haipo. We are very happy.
Lakini maumivu yako.
Maumivu yako, we are very happy. Kwa nini? Labda alipatikana kwa stage ambayo ni mapema. Sasa hatujaweza kuireverse, lakini tumepunguza makali yake. Ile degeneration process imepunguzwa. Haelekei kuharibu the entire leg ama the entire joint kwa haraka. Sasa imepunguzwa. Kwa nini? Kumbuka kwamba ule uchungu ambao uko nao utahitaji kwamba unatumia dawa za uchungu. Kwa hivyo kama unaweza kufata unavyoambiwa na upunguze makali ya uchungu, inamaanisha pia dawa imefanya nini? Imepunguzwa. Okay? Kuna chakula ambayo utasema ni kila chakula fulani sasa ile makali itapunguka. Hamna.
Ati daktari, Betty nikwambie kuna kitu kimoja. Kuna watu wanasema kwamba ukiwa na tatizo kama hilo kila mabenda yanasaidia, kweli?
Mabenda is okra?
Yes.
So it's not, haina correlation, haina direct correlation kwamba kukula okra ambayo ile inateleza itaenda straight kwenye bones zako.
Yanaleta ule utelezi utelezi.
Tuelewe jambo fulani, kuna digestion process. So si eti kwamba umefungua ule mfupa ukaweka ule utelezi pale ndani. So it's not directly correlated like that.
Lakini yanasaidia ama hayasaidii?
Lakini yana magnesium for example, ambayo ina maintain magnesium and a bit of potassium, ina maintain ile bone integrity, the density ina maintain, okay? So ile ku thin out of the bone is reduced. Sijui kwa Kiswahili ni nini, na hata ile cartilage thin out ita reduce. Lakini mtu asienda akanunua kilo 3 ya mabenda kula kila siku kwamba Betty alisema itachangia.
Pungua.
It's part of eating healthy.
Sawa sawa, tukirudi kwako sasa utatueleza huyu ni mtu, tuseme tuchukue mfano wa huyu mama ambaye tayari alikuwa amepatikana na hali hii ikaja ikapungua, lakini bado maumivu yapo. Ni vyakula vipi ambavyo anafaa vizingatie? Maanake awali umetueleza vile vyakula ambavyo tunastahili kuviepuka visituweke katika hatari. Kwa hivyo tukirudi, jipange, utatueleza ni vyakula vipi ambavyo kwa mtu kama huyu asivikose katika mlo wake. Na daktari, nikija kwako nataka pia utueleze tofauti ya uchungu huu anaosikia mtu mwenye arthritis. Kwa leo hatutaweza kwa sababu kuna itilafu kidogo tu na simu, kwa hivyo tuendelee kuzungumza kupitia nambari zetu za arafa 2244. Tunarejea muda usiokuwa mrefu, usiondoke ulipo.